صلاة الله سلام الله، صلاة الله سلام الله، عليك يا أجمل خلق الله، عليك يا أجمل خلق الله. صلاة الله سلام الله، صلاة الله سلام الله، عليك يا أجمل خلق الله، عليك يا أجمل خلق الله. إذا كنت في نعمة فرها، فإن المعاصي تزيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. سورة الإسراء الآية 8، الآية 78. Katika darsa yetu na halaka yetu, miongoni mwa halakat na darasa za fiqhul muqaran, fiqhi ya mashia ambayo ipo ndani ya vitabu vya ndugu zetu Ahlu Sunna. Halaka hii na darsa hii inaelezea mambo ya kifiqhi ambayo yako kwa ndugu zetu mashia, yako kwa mashia na yako vile vile kwa ndugu zetu masuni. Darsa hii jina lake tunaliita ni fiqhul muqarin au fiqhi inayobainisha dalili kutoka kwa mashia na dalili kutoka kwa masuni. Umuhimu wa darsa hii au wa maudhui hii ni mkubwa mno, na ukubwa wake unatokea kwa sababu wengi ya ndugu zetu wa Afrika ni watu ambao hawakuzaliwa kwenye ushia. Wao ni watu waliokuja kuingia katika ushia. Kabla ya kuingia katika ushia walikuwa ni masuni, na walikuwa wameusoma usuni, na walikuwa wana dalili za kisuni. Baada ya kuwa mashia na kuzipata dalili za kuthibitisha vitendo vya kishia kwa kupata dalili zilizomo ndani ya masuni au ndani ya vitabu vya kisuni. Hili ni jambo la kumtilia nguvu iman yule mtu ambaye alikuwa ni msuni. Katika halaka hii ya kwanza, maudhui yetu yatakuwa ni maudhui ya aljamu baina salatain, masala ya kukusanya swala mbili, masala ya kuswali swala ya adhuhuri na baada tu ya kumaliza swala ya adhuhuri ukaswali swala ya alasiri, kama wanavyofanya ndugu zetu mashia au kama tunavyofanya mashia. Sasa je, hili lina dalili ndani ya vitabu vya ndugu zetu masuni ya kwamba jambo la kukusanya swala limetajwa katika vitabu vyao? Tuanze kwanza na Quran inasemaje? Suratul Isra aya 78. Mwenyezi Mungu anasema, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Aqimi sala, aqimi sala, simamisha swala, liduluki shamsi, kwa sababu ya kuzama jua, kwa sababu ya kupinduka jua, ila ghasaqi llail, mpaka giza la usiku, wa qur'an alfajri, na Qur'an ya alfajri, inna qur'an alfajri kana mashhuda, hakika Qur'an ya alfajri iwe ni yenye kushuhudiliwa. Laqad farada Allah ala ibadihi fil yawmi khamsa salawat, Mwenyezi Mungu amewajibisha kwa waja wake swala tano. Arba'un minha min duluki shamsi ila ghasaqi llail, swala nne muda wake ni kutoka kupinduka jua mpaka kufikia usiku, nusu ya usiku au giza la usiku. Walmuradu biduluki huwa zawal. Tunaposema duluk, akimi salata liduluki, makusudiwa ya duluk ni kupinduka kwa jua. Wa bilghasaqi huwa alintisaf. Tunaposema kuingia giza tunakusudia ni ule usiku wa nusu ya usiku. Kwa hivyo kwa kutajwa pointi hizi tatu, duluku shams, kupinduka kwa jua, ghasaqi llail au ghasaqu llail, giza la usiku, quranul fajr, fayakunu dhuhuru musharikan lilasri min zawali shamsi ila ghurubiha. Kwa hivyo itakuwa swala ya adhuhuri au wakati wa adhuhuri unashirikiana na wakati wa alasiri kutoka kupinduka jua mpaka kuzama. Kama anna almaghriba wal-isha aidan yusharikani fil waqti. Tafadhali Sheikh Abdullah.
Wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kama anna al-maghriba wal-isha aidan yusharikani fil waqt, kama ambavyo magharibi na isha vile vile zitakuwa zinashirikiana katika wakati. Itabakia Qur'anul Fajri ambayo ni swala ya mwisho. Kwa ibara nyingine, katika aya kuna vitu vitatu muhimu. Kuna duluki shamsi, kupinduka kwa jua, alafu kuna ghasaqi laili, giza la usiku, giza nene la usiku. Kwa hiyo itakuwa adhuhuri muda wake ni muda wa duluk, na ghasaqi lail itakuwa ndiyo muda wa swala ya magharibi na isha, na Qur'anul Fajri itakuwa ni wakati wa swala ya alfajiri. Lakini ebu tuwaulize Ahlul Bait alayhimus salam, wao aya hii wameitafsiri vipi? Hapa tuna nakili hadithi ya Zurara. Zurara anaipokea hadithi kutoka kwa Abu Jaafar al-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu al-Baqir anajibu, anasema hivi. Zurara anasema sa'altuhu amma farada Allahu min as-salawat, nilimuuliza al-Imamu al-Baqir swala ambazo Mwenyezi Mungu amezifaradhisha ni ngapi na ni zipi na wakati wake ni upi? Faqala khamsu salawatin fi llaili wan nahar, ni swala tano usiku na mchana ndiyo swala zilizofaridhishwa. Faqultu, Zurara anasema nikasema, hal sammahunna Allah, hal sammahunna Allahu wa bayyanahunna, hal sammahunna Allah wa bayyanahunna fi kitabih, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sammahunna, alizitaja kwa majina na akazibainisha kwenye Qur'ani hizo swala tano? Faqala na'am, Imamu al-Baqir akasema ndiyo, Allah sammahunna, Mungu amezitaja, wabayanahunna, na akazibainisha. Faqal qala Allahu azza wa jalla linabiyyi aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail. Al-Imamu al-Baqir anayetafsiri aya, wadulukuha zawaluha, duluku shamsi yani ni kupinduka kwa jua. Fafima baina duluki shamsi ila ghasaqi llaili, kipindi kati ya kupinduka jua mpaka kuingia giza usiku, arba'u salawat, kuna swala nne. Sammahunna wa bayyanahunna wa waqatahunna, amezitaja akazibainisha akaziekea wakati. Wa ghasaqul layl intisafu, giza la usiku, ghasaqil layl ni ile nusu ya usiku. Thumma qal wa awwalu waqti al-isha'i al-akhir dhihabu al-humra wa akhiruha waqtuha ila ghasaqi al-layl, yani nisfu al-layl. Alafu imamu anabainisha kwa kirefu zaidi wakati wa isha na mwisho wa wakati wake. Naam, hadithi nyingine ni ya Zurara vile vile, lakini kutoka kwa al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wakati al-Imamu Sadiq akitafsiri hii aya aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail, qal inna Allaha iftarada salawat awwal waqtiha min zawali shamsi ila intisafi llail minha salatani awwal waqtiha min indi ghurubi shams ila intisafi llail illa anna hadhihi qabla hadhihi. Wakati al-Imam akitafsiri aya takatifu, tafadhali Sheikh, Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam, anasema inna Allaha, Mwenyezi Mungu amefaridhisha swala. Mwanzo wa wakati wa hizo swala ni kutoka kupinduka jua mpaka nusu ya usiku. Swala mbili ziko mwanzo na swala mbili ziko inda ghurubi shamsi, baada ya kutua jua, ila ntisafi llaili, mpaka nusu ya usiku. Na riwaya nyingine nyingi. Riwaya hizi ni tafsiri za aya ya Suratul Isra aya 78 ya kwamba nyakati za swala zilizotajwa ndani ya Qur'ani takatifu ni tatu. Wakati wa kwanza ni wakati wa zawali, wa kupinduka jua. Wakati wa tatu, wa pili ni ghasaqil layl, ni giza la usiku, na wakati wa tatu ni Qur'an al-Fajr, ni wakati wa alfajiri. Hii ni tafsiri kulingana na mujib wa riwayat za Ahlul Bait alayhimus salam. Tuje kwenye tafsiri ya ndugu zetu Ahlus Sunna. Je, na wao vile vile wanazo hadithi za kuitafsiri aya hii ya kuishiria nyakati tatu? Naomba tusome pamoja kitabu kinachoitwa Ad-Durrul Manthur alichokiandika al-Imamu Suyuti, juzuu ya 4 ukurasa wa 195. Ananakili hadithi kutoka kwa Said ibn Mansur na Ibn Abbas na kutoka kwa Umar ibn al-Khattab kwenye kuitafsiri aya aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail. Wanasema hivi: dulukuha zawaluha, kupinduka jua. Duluk shamsu maana yake ni zawal, ni kupinduka jua. Alafu hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Mas'ud anasema hivi, Ibn Mas'ud anasema atani qal qala Rasulullah, anasema Mtume amesema, atani Jibrail, alinijia Jibril, liduluki shamsi hina zalat fasalla biya dhuhur. Anasema alinijia Jibril wakati lilipopinduka jua, akaswali na mimi swala ya adhuhuri. Abu Barzat al-Aslami anasema hivi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama yusalli idha zalat ash-shamsu thumma tala aqimi as-sala. Abu Barza al-Aslami anasema Mtume alikuwa akiswali jua likishapinduka, jua Likishapinduka ndipo Mtume anapoanza kuswali, alafu akasoma hii aya aqimi salata liduluki shamsi mpaka mwisho. Hii ni tafsiri, bado tuko kwenye kuitafsiri kwamba duluku shamsi ni zawal, maana yake ni kupinduka. Hadithi ya mwisho ni kutoka kwa Abu Huraira, mmoja katika masahaba wa Mtume. Abu Huraira Dusi anasema duluku shamsi idha zalat an batni sama wa ghasaqu llaili ghurubu shamsi. Abu Huraira eh? Anasema hivi Abu Huraira, duluk maana yake ni kupinduka jua kutoka usawa wa mbingu. Jua likishatoka usawa wa mbingu, hiyo ndiyo zawal, ndiyo duluk. Na tafsiri za juu tumeona kwamba duluk alikuwa ikiingia ndipo Mtume anaswali. Wa ghasaqul laili ghurubu shams, ghasaqul laili, giza la usiku, maana yake nini? Ni lile jua likishatua. Kwa hivyo unapata hapa bado nguvu ya kwamba bado nyakati za swala ni tatu. Nyakati ya kwanza ni kupinduka, nyakati ya pili ni giza, nyakati ya tatu ni swalatul fajr. Lakini mwisho ya tafsiri ninakili maneno ya mfasiri mkubwa wa Kisuni, sio mshia, mfasiri mkubwa wa Kisuni Al-Fakhru Razi, kwenye tafsiri yake inaitwa Tafsirul Kabir, juzuu ya 7 ukurasa wa 384, iliyochapishwa Darul Haya al Arabi Beirut. Al-Fakhru Razi anasema hivi: fa in fassarna al-ghasaqa bidhuhuri awwali dhulma wa hakahu an Ibn Abbas wa Ata wa Nadr ibn Shumail, kana al-ghasaqu ibara an awwali al-maghrib, wa ala hadha at-taqrir yakunu al-madhkuru fi al-ayati thalathatu awqat: waqtu az-zawal wa waqtu awwal al-maghrib wa waqtu al-fajr. Al-Fakhru Razi, alimu wa Kisunni, anaeleza hivi ya kwamba tukitafsiri neno ghasak kwamba ni kudhihiri mwanzo wa giza, tukitafsiri neno ghasak katika aya kwamba ni kudhihiri mwanzo wa giza la usiku, na hilo limepokewa kutoka kwa Ibn Abbas na Ata na Nadhr ibn Shumail, itakuwa ghasak maana yake ndiyo mwanzo wa swala ya magharibi. Maneno haya anayasema Fakhru Razi. Alafu anasema hivi, na kwa tafsiri hii itakuwa aya ya Qur'ani ya Suratul Isra aya 78 imetaja nyakati tatu za swala. Wakati wa kwanza ni wakati wa kupinduka jua, wakati wa pili ni wakati wa kuzama jua, na wakati wa tatu ni wakati wa salatul fajr. Anasema Fakhru Razi, wa hadha yaqtadi an yakuna zawalu waqtan lidhuhuri wal asri fayakunu hadha alwaqtu mushtarakan baina hataini salataini. Na hii inapelekea ya kwamba jua likashapinduka saa 7 ikishaingia ni wakati wa dhuhuri na alasiri. Kwa hivyo itakuwa kupinduka jua ni wakati wa swala ya adhuhuri na wakati wa swala ya alasiri. Wakati huo swala hizo mbili zinashirikiana. Wa an yakuna awwalul magharibi waqtan lilmaghribi wal isha fayakuna hadha alwaqtu mushtarakan aidha baina hataini salataini. Na vile vile Mwanzo wa magharibi, mwanzo wa jua kuzama, itakuwa ni wakati wa kushirikiana kati ya swala ya magharibi na swala ya isha. Mwisho Fakhrur Razi, shekhe wa Kisuni, anasema hivi: fahadha yaktadhi jawazu ljam'i baina dhuhuri wal asri wa baina almaghribi wal ishai mutlaqa.
صلوا على أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Anasema hivi, na tafsiri hii tuliyoitaja sisi inapelekea ya kwamba kukusanya swala, kuswali adhuhuri na alasiri saa 7, kuswali magharibi na isha saa 12:30. Kwa tafsiri hii inaonyesha ya kwamba kuziswali swala hivyo ni jambo linajuzu mutlaqan kwa hali yoyote. Haya ni maneno anayoyatamka Fakhrur Razi kutoka kwenye kinywa chake, na mbele akaendelea na maneno mengine ambayo si ya kielimu, kwa hiyo sina haja ya kuyasema. Baada ya kuyasema haya na kuitafsiri aya mpaka sasa, imetambulika ya kwamba ndugu zetu Mashia, Mwenyezi Mungu awape nguvu, wanaposwali swala ya adhuhuri saa 7 wakaswali na alasiri saa 7 pasi na kusubiri saa 10 kuswali alasiri, ni jambo limetafsiriwa na ndugu zetu vile vile Ahlus Sunna. Ndugu zetu Mashia wanaposwali swala ya magharibi saa 12:30 jioni, na baada ya kumaliza wakaswali na swala ya isha, inaonyesha kwamba vile vile tafsiri hiyo ndugu zetu Masuni wamejaribu kuzitaja kwenye vitabu vyao kama tulivyoona. Lakini naomba hebu turudi kwa Ahlul Bait, kwa sababu Ahlul Bait ndio ambao tumeamrishwa tuchukue dini yetu kutoka kwao. Hatujaambiwa tuchukue dini kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Hatuna maelekezo kwamba swala yetu tuichukue kutoka kwa maswahaba, la, bali tuichukue kutoka kwa Ahlul Bait, kwa sababu wao ndio ambao adhhaballahu anhum rijsa wa taharahum tathira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ahlul Bait wa kwanza wao ni Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema al-Imamu Sadiq kwa hadithi anayoinakili Shekhe Saduku kwenye kitabu chake kinachoitwa Man la Yahdhuruhu al-Faqih, juzuu ya kwanza ukurasa 184, na kitabu cha Mashia kinachoitwa Wasailu Shia alichokiandika Shekhe Al-Hurru Al-Amili juzuu ya 4 ukurasa 220, anasema hivi: inna rasulallah, hakika mtume, jamaa baina dhuhuri wal asr, alikusanya kati ya dhuhuri na alasiri, biadhanin wa iqamataini, kwa adhana moja na iqama mbili. Aliadhini akaswali adhuhuri, alipomaliza akakimu akaswali alasiri. Wajamaa baina almaghribi wal isha fi lhadar min ghairi illa biadhanin wahid wa iqamatain, na akakusanya vile vile kati ya magharibi na isha kwa adhana moja na iqama mbili, pasi na kuwa na udhuru wala na kuwa na mushkeli wowote. Hii ni hadithi Iliyopokelewa kwenye vitabu vya ndugu zetu Mashia ya kwamba Mtume amekusanya kati ya swala mbili. Na hivyo hivyo Al-Allama Al-Majlisi na vile vile Sheikh Al-Kulaini Thiqatul Islam wal Muslimin, na vile vile riwaya tofauti na nyingi kutoka kwa vitabu tofauti. Sheikh Saduq ametoa hadithi za kukusanya swala, Al-Allama Al-Majlisi, lakini itaje hadithi hii moja ya Al-Allama Al-Majlisi. Ananakili Al-Allama Al-Majlisi kutoka kwenye Rawdatul Muttaqin juzuu ya pili ukurasa 234, akinakili hadithi kutoka katika Sahih, anasema hivi: wayadullu ala jawazi aljam'i baina as-salataini fi waqtin wahid fi al-hadari min ghairi illa wa fi ma'nahu akhbarun kathiratun wa fi ba'dha liyattasi'a alwaqtu ala ummatihi. Naam. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Naam. Anasema hakika Mtume alikusanya, anasema na inafahamisha kwamba kukusanya swala inajuzu wakati mmoja, wakati mtu akiwa ndani ya mji wake wala sio msafiri, basi na udhuru wowote. Hadithi zipo nyingi katika sahihi, na baadhi ya hadithi hizo zimetaja kukusanya swala ili wakati uwe mpana kwa umma wake, ili jambo liwe pana kwa ummati Muhammad. Hadithi zinazozungumzia kutofautisha swala, hadithi hizi zinabebwa, zinafahamisha ya kwamba kutofautisha ni sunna na wala siyo lazima. Kwa ibara nyingine, kuiswali swala ya adhuhuri saa 7 ukaja ukaiswali alasiri saa 10 baada ya kukaa msikitini kuleta tasbihati kusoma Quran, hilo jambo ni sunna. Kuswali swala ya magharibi ukaleta dua, ukaleta na dhikri mpaka saa 2 ukaswali swala ya isha, hicho ulichokifanya umefanya kitendo cha sunna. Kwa hivyo hadithi za Ahlul Bait kufahamisha kukusanya swala ni nyingi mno, ni miat ambazo zimetajwa ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Naam, riwayat za Ahlul Bait ambazo zimetaja kukusanya swala na ziko vile vile zilizotaja kutofautisha swala, lakini.